Mtazamaji wetu, hizi ni taarifa ambazo zimetufikia hivi punde kutoka eneo la Igogo ambalo linapatikana wilaya Nyamagana mkoani Mwanza. Na taarifa hizi zinahusisha ajali ambayo imetokea hivi punde, ajali ambayo imehusisha gari ya wagonjwa ambayo inasemekana ni gari kutoka mkoa wa Kigoma ambayo ilikuwa imekuja mkoani Mwanza, huenda ilileta mgonjwa katika hospitali ya rufaa ya kanda Bugando. Na gari hii imepata ajali maeneo ya IGOGO na kujeruhi watu wanaokadiriwa kufikia 4 mpaka sasa, kama wanavyosimulia mashuhuda wa tukio ambao walikuwa maeneo ya jirani kwenye eneo hilo la IGOGO Nyamagana mkoani Mwanza.
Naitwa Julia, naishi IGOGO. Ana ajali hii tulivyoikuta hapa, tulivyoona chanzo lilikuwa ni bodaboda. Alikuwa anakata kuingia kulia kwake. Sasa wakati huku kulikuwa kuna ambulance mbili zimetangulizana zinakuja. Sasa ile ya kwanza ikapita, ya pili ikawa imekuja sasa inamkwepa huyo nani wa boda. Sasa ile anakata hivi na yenyewe ikafanyaje, ikawa imeshafika, ikawa imempitia. Naona ndo chanzo cha ajali hiyo ilivyokuwa.
Na ulipoangalia majeruhi
Majeruhi, kuna mlemavu mmoja alikuwa anatoka huku juu kununua nguo. Sasa alipofika hapa alikuwa anataka kwenda anakokwenda akatiza, akawa amepitiwa na hiyo ambulance. Na mama mmoja hivi akawa amegongwa, akawa wawili majeruhi ambao waliojeruhiwa sana. Waliokuwepo kwenye gari kuna mgonjwa tumemwona, lakini yeye hakupata majeraha yoyote. Ila kuna mama mmoja ndo alikatika kidole, alikuwemo kwenye gari ya ambulance. Mimi nilikuwa natoa tu ushauri kwa hawa mabodaboda. Mimi kweli bodaboda nimeendesha kama miaka 20 hivi. Sasa hao wanakuwa hawako makini wakiwa kwenye chombo cha usafiri. Unaona? Na ninawashauri pia wajitahidi sana kuvaa vitu ambavyo vinavyotakiwa, waendane na sheria zinavyosema.
Hii ajali imetokea kwamba huyu mwenye bodaboda alikuwa tokea hii barabara juu anaingia barabara ya main road. Baada ya kutokea pale, mwenye ambulance amejitahidi kumkwepa, ndio ile gari kama imehama moja kwa moja imeingia kwenye mtaro na akasababisha ajali. Kwenye ajali wale wameumia sana. Wameumia sana. Kuna mzee mmoja amevunjika mguu, mama amevunjika mguu. Na bodaboda naye pia ameumia goti. Mimi kama mwananchi wa kawaida na waendesha vyombo vya moto wafuate sheria za barabarani.